Bwana Fahyma ama unaweza mwita Fayvanny, mwanadada huyu ambaye ni mzazi mwenza na Rayvanny. Tayari tunafahamu wawili hao wamesharudiana na penzi lao ni la moto kweli kweli. Kila siku kumekuwa kuna picha na matukio yakionyesha ni jinsi gani walikuwa wamemisi penzi lao hilo. Tunafahamu Rayvanny alikuwa na Fahyma hapo mwanzo, lakini wakaja kuwa na tofauti kidogo hivi na kila mtu akaamua kufanya mambo yake. Pia Rayvanny alienda kwa Paula na Fahyma kuweka wazi mahusiano yake na wala sababu yoyote kwa nini waliamua kuachana, lakini hivi sasa wamesharejea. Tumeona pia Rayvanny yupo vizuri kabisa mwanadada huyo, na tayari wawili hawa wana mtoto ambaye anafahamika kama Jaydan. Lakini kuna kile ambacho amekifanya Fahyma kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story siku ya jana, kimeibua maswali na watu kujiuliza kuwa huenda hivi sasa Fahyma kuna kitu anakitafuta. Ni nini hicho? Ameweka picha ya mtoto kama unavyotazama hapo, lakini pia ameweka captions au maneno ambayo yanasema it is time, akasindikiza na emoji za kopa. So huenda mwanadada huyu anatamani kuongeza mtoto wa pili, yani mdogo wake na Jaydan. Hivyo ndo ambavyo Fahyma amefanya kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, na tayari posti hiyo imeshapita, lakini kama uko hujaona basi unaweza kupata taarifa hiyo. Ndio hicho ambacho wamekifanya. So ukipita kwenye mitandao huko watu wamechukua picha hiyo na kuiweka kwenye mitandao, na mimi nikasema nikusogezee kama hujafahamu basi upate kufahamu. Huenda Rayvanny na Fahyma kuna jambo linaendelea, huenda tayari kashakuwa mjamzito, ni ule muda tu unasubiriwa kwa ajili ya kuwekwa wazi, au wanaamua kuweka siri mpaka pale atakapozaliwa. Tumeona kabisa mastaa wengi siku hizo wamekuwa na mtindo huo, anapokuwa mjamzito au wife wake anapokuwa mjamzito basi azungumzi sehemu yoyote mpaka anasubiri jambo limeshakamilika, basi ndo pale ambapo anaamua kuliweka wazi. Na hicho ndio ambacho amekifanya Fahyma kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story kashare hivyo. Una maoni gani kupitia hicho? Unaweza kuniachia hapa hapa. Kumbuka unapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Niambie na wewe unasikiliza hii kutokea wapi. Msasa kisasa zaidi. Bye bye kwa sasa.